Waheshimiwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Sengerema, wilaya Sengerema, halmashauri ya Sengerema, mkoani Mwanza, leo niko nawaletea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya 2020 2025. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema. Chama cha Mapinduzi kilinadi sera zake na kikanadi ilani ya uchaguzi kwa makada wake wa chama nchi nzima waliopata nafasi, fursa ya kugombea kuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya rais, ngazi ya ubunge na ngazi ya udiwani. Kwa muda wa miaka mitatu tumefanya kazi kubwa kama tulivyoelekezwa na Chama cha Mapinduzi. Niliwaambia hapa katika mkutano kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni mali ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, si ilani ya mtu. Mwanachama yoyote wa Chama cha Mapinduzi ana haki ya kuuliza, ya kusimamia utekelezaji wa ilani yake, kwa sababu huu ndio mkataba wetu sisi kati ya Chama cha Mapinduzi na wananchi. Tulikwenda kuzindua kampeni katika uwanja wa Jamhuri Dodoma mwaka 2020 tukiongozwa na hayati Rais John Pombe Magufuli, wakati huo akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tulisimamishwa wabunge wote wagombea, tukakabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi na tukaelezwa yeyote mbunge aliyekabidhiwa ilani hii akaisome na kuitafsiri na aone namna gani atakavyokwenda kuifanyia kazi. Ilani hiyo ikishindwa kutekelezwa kwenye eneo lake, huyo mheshimiwa mbunge atakuwa yuko matatani katika Chama cha Mapinduzi. Sasa leo hii mimi nawaletea ilani hii namna ambavyo tumejaribu kuitekeleza kwa juhudi kubwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia sisi tuweze kuifanyia kazi kama tulivyoambiwa tusome na kuitafsiri. Lakini kama mlivyoona, baada ya kutoka kuzindua kampeni hizo Dodoma mwaka 2020, tulikuja Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Pale tulizindua kampeni tena ya mkoa wa Mwanza. Mliokuwepo mliona kilichotokea. Alikuwepo mheshimiwa mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Diao, alitukabidhi tena wabunge wake wote tuliokuwa tunagombea nafasi hizi katika mkoa wa Mwanza za uwakilishi katika majimbo, tukakabidhiwa ilani hii. Lakini haikutosha, bado tulivyozindua kampeni za wilaya Sengerema kwenye mji wa Ngoma, kata ya Igarula, na tulizindua Buchosa kwenye kata ya Nyakaliro, jimbo la Buchosa. Pale tena mwenyekiti wa CCM wa wilaya Mheshimiwa DM hapa Maki Agustini Makoe alitukabidhi tena wabunge wake ilani hii kwenye mkutano wa hadhara. Hili jambo si la kuchezea. Sasa mimi kama mbunge wa jimbo la Sengerema, kitabu hiki kilinifanya nipate mawazo makubwa sana, kwa sababu nimekabidhiwa na mwenyekiti wa chama ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuja Mwanza tena nikakabidhiwa na mwenyekiti wa chama wa mkoa, alafu nimekuja Sengerema nikakabidhiwa tena Kitabu hicho hicho na mwenyekiti wa chama, jumla nikawa nimekabidhiwa vitabu vitatu, ni kitabu kimoja kina kurasa 303, nikapewa vitabu vitatu, nenda kafanyie kazi. Sasa mjue wanachama, mbunge yoyote anayejipenda na anayejua dhamana aliyopewa na wanachama lazima afanyie kazi kitabu hicho. Mimi Tabasam ni miongoni mwao. Taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi CCM 2020 na 2025 kwa kipindi cha mwaka 2020 na 20 mpaka 2020 na 23. Kwa jina naitwa Tabasam Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema kutoka mkoani Mwanza, wilaya Sengerema. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Alexander Mnyeti, mbunge wa jimbo la Misungwi, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya Sengerema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Sengerema kama kamisa wetu, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Sengerema, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Sengerema, waheshimiwa wageni waalikwa, wazee wetu, viongozi wa dini mbalimbali, habarini za mchana. Karibuni sana katika mkutano huu maalum wa kuzungumzia, kupashana habari na kupokea ushauri juu ya kusukuma gurudumu la maendeleo katika jimbo letu la Sengerema. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa yetu ya utekelezaji wa ilani ni mjumuisho wa maeneo 12 yaliyopata pesa kutoka serikali kuu, halmashauri ya wilaya kwenye pesa za makusanyo ya ndani, mfuko wa jimbo na pesa nyingine iliyotolewa na mimi kama mbunge wa jimbo la Sengerema binafsi. Jumla ya pesa kwa mwaka wa fedha 2021 2022, mapato ya ndani, pesa tulipokea shilingi milioni 360 ambazo zilikwenda kwenye huduma za wananchi katika miradi yetu. Mwaka wa fedha wa 2022 na 2023 mapato ya ndani tulipokea shilingi milioni 573. Mwaka wa fedha wa 2023 na 2024 mapato ya ndani mpaka sasa hivi tumeshapeleka milioni 200 kwenye shughuli zetu za ndani. Pesa za miradi tuliyopokea kutoka serikali kuu 2020 na 20 na 21 hadi 2022 tulipokea pesa bilioni 14 na milioni 600. Kwa mwaka wa 22 23 fedha za serikali kuu tulipokea bilioni 18 na milioni 876. Kwa mwaka wa fedha wa 23 24 fedha za serikali kuu tumepokea mpaka sasa hivi bilioni 5 na milioni 319. Lakini jumla ya fedha ambazo tumepokea mpaka sasa hivi za miradi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepokea bilioni 116. Haijawahi kutokea toka jimbo hili limeanzishwa. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Makofi hayo hayatoshi kwa pesa nyingi kiasi hiki. Hebu turudie makofi niyasikilize. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya kwa Sengerema. Kipekee nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali maombi yangu ya kutoa pesa nje ya bajeti zaidi ya bilioni 116 kwa ajili ya miradi ya barabara, maji, elimu, ardhi, afya na mawasiliano. Mheshimiwa Rais ni msikivu, anasikiliza shida za raia wake na ni mpole na ni mchapakazi. Nimekwenda kwa Mheshimiwa Rais mara 6 kuzungumza naye, na kipindi kingine alinialika Kula naye chakula pamoja, mimi na wabunge wote wa mkoa wa Mwanza tukala chakula. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Na cha ajabu nilichokiona, Mheshimiwa Rais akataka kutupakulia chakula wabunge wake, niliogopa sana. Nikamwambia Mheshimiwa Mnyeti, utizozunya kusabulelo shilewa na rais, twende tukapakue chakula. Huyu hapa Mnyeti. Nikamwambia hii ni hatari. Kama rais anajishusha hivi alafu sisi wabunge tunataka kuwapakulia wajumbe. Elero na limkaramie leo, yani inaokoile CCM oye! Yaani kama rais anajaribu atupakulie. Hey! Nikamwambia Mnyeti, unaona haya mambo haya? Haya mambo ni hatari haya. Sisi tuliopata dhamana tujifunze sana haya niliyoyaona mimi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kipekee nawapongeza sana waheshimiwa mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kukubali yeye mwenyewe kuja Sengerema mara mbili katika jimbo hili la Sengerema. Pia waheshimiwa mawaziri waliokubali mwaliko wangu na kuja kufanya ziara na kukutana na wananchi kusikiliza kero zao na kuzitatua. Na bahati nzuri katika hao mawaziri na wewe Mheshimiwa Mnyeti ulikubali kuja Sengerema, na leo tena umekesha unatoka Mtwara. Mpigie makofi Mheshimiwa Mnyeti. Na nakueleza Mnyeti, kwa hali hii niliyoiona Mheshimiwa, kama umetoka Mtwara kabisa unakesha unakuja hapa ukushika kule. Hawa wana CCM usione leo wamekaa wameinama. Yaani umetoka saa 11 alfajiri Mtwara, Mtwara nawe ikiwa mimi, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dodoma, Dodoma, ukila Nyanza ule Sengerema. Piga makofi, hayatoshi haya. Sengerema imepata bahati ya kutembelewa na mawaziri mbalimbali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yeye akiwa miongoni mwao. Mheshimiwa Rais amekuja Sengerema mara mbili katika mji wa Busisi na bado ameahidi kuja Sengerema kufanya mkutano na kuzungumza na wananchi hapa Sengerema. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa mawaziri, Kassim Majaliwa mara mbili amefika hapa, naibu waziri mkuu amefika hapa, Mheshimiwa Doto Biteko, waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amekuja hapa mara mbili. Mheshimiwa waziri wa afya Ummy Mwalimu amekuja mara moja. Mheshimiwa waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa amekuja mara mbili. Mheshimiwa waziri wa ardhi mstaafu Angeline Mabula amekuja mara moja. Mheshimiwa waziri wa nishati mstaafu January Makamba amekuja mara moja. Mheshimiwa waziri wa mifugo Abdallah Ulega amekuja hapa mara moja. Mheshimiwa waziri wa nchi Jenista Mhagama amekuja mara moja. Mheshimiwa waziri wa elimu Profesa Mkenda mara moja. Mheshimiwa waziri wa uchukuzi Profesa Mbarawa amekuja mara mbili. Mheshimiwa waziri wa mawasiliano Nape Nnauye amekuja hapa mara moja. Mheshimiwa waziri wa nishati mstaafu Medard Kalemani amekuja hapa mara moja. Mheshimiwa waziri wa uwekezaji Profesa Mkumbo amekuja mara moja. Mheshimiwa Jumaa Aweso amekuja hapa mara moja, pamoja na waheshimiwa manaibu mawaziri walikuja kutembelea wilaya yetu. Pia manaibu mawaziri hawa walifanya ziara na kuzungumza na wananchi kusikiliza kero zao, pamoja na waheshimiwa hawa. Mheshimiwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi Alexander Mnyeti amekuja hapa mara moja na leo mara ya pili tunaye hapa. Mheshimiwa naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Silinde alikuja hapa mara moja. Mheshimiwa naibu waziri wa elimu Kipanga alikuja hapa na kutembelea mara moja. Mheshimiwa naibu waziri wa afya Dr. Morey alikuja hapa mara moja. Naibu waziri wa maji Injinia Mahumbi Meliska Mahumbi alikuja hapa mara moja. Pia tulitembelewa na viongozi wa chama chetu.
Makamu mwenyekiti Comrade Abdurrahman Kinana alikuja hapa na kufungua ile ofisi. Naibu katibu mkuu wakati huo bara, mama yetu alikuja hapa, na baadaye kiongozi wa mwisho juzi amepita hapa, Comrade Makonda, nyinyi mlizungumza naye, ni kiongozi wa tatu wa chama chetu. Hizi ziara watu hawaendaji hivi hivi mpaka uwe na mahusiano ya karibu na ujishushe kweli kweli. Kwa hilo mbunge wenu mimi najiweza kabisa kunyenyekea. Bakosanga waoya tu, lakini ae nao atakishaka nene gete tabasamu.
Ilikuwa Aliongoza huyu Lubija alipata 178, huyo alipata 393.
Ndugu mgeni rasmi, mimi kama mwakilishi wa jimbo la Sengerema kiujumla nafarijika sana na utatuzi wa matatizo ya wananchi niliyoyawasilisha bungeni kwa mheshimiwa wetu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika vikao vyetu vya bunge na kupokelewa vizuri.
Tatu. Nataka kuangalia ndio ndio anaongoza kwa Wanyamwezi.
Waheshimiwa mawaziri waliokuja hapa ndio zao la mapinduzi makubwa ya miradi ya maendeleo katika jimbo la Sengerema. Pia hata mawaziri ambao hawajafika hapa Sengerema waliweza kutuma makatibu wakuu na makamishna wao na wataalamu katika wizara zao.
Unajua kwenye sasa ile awamu ya tatu, awamu ya pili alichapua Naisoro Nana, awamu iliyokuja ya tano sasa imemuhitaji kamchapua.
Baada ya utambuzi huu, nianze kutoa taarifa yangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa, najua mgeni rasmi unaondoka, lakini nitakueleza tu tunayo maendeleo maeneo 12 ambayo utekelezaji ni taarifa katika utekelezaji wa maeneo ambayo tumeyafanyia kazi. Eneo la kwanza maji, eneo la pili elimu, eneo la tatu afya, eneo la nne ardhi, eneo la tano barabara na mawasiliano, eneo la sita nishati, umeme na mafuta, eneo la saba kilimo, mifugo na uvuvi. Hili linakuhusu sana. Eneo la nane biashara, uwekezaji na masoko na mitaji. Eneo la tisa ni ulinzi na usalama. Eneo la 10 michezo na utamaduni. Eneo la 11 wazee, wajane, vijana, yatima na makundi maalum. Na eneo la 12 ni ujenzi wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili kwa wigo mkubwa kabisa kutoka moyoni kwangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua unayo mengi, mambo mengi na msafara wako unakwenda kwenye ziara zingine. Nisemepo BASATA vimiradi viwili alafu nikuache utoe hotuba yako.
Tuendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maji lilikuwa ni tatizo kubwa sana katika jimbo hili wakati mimi napewa kijiti cha kuingia hapa na mtangulizi wangu. Katika vitu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambavyo nilipewa maelekezo na mwenyekiti wa chama kwenye kikao cha kamati ya siasa cha kwanza, aliniambia mambo manne makubwa. Akamwambia, Mheshimiwa mbunge, ili niwe mgongoni kwako nyuma, tafadhali sana hakikisha tatizo la maji kwenye jimbo la Sengerema inakuwa ni historia. Akanambia tatizo la pili ambalo kalifanyie kazi, akanambia kafanyie kazi swala la elimu, elimu ya msingi na sekondari. Watoto wanaofaulu Sengerema kupelekwa Busisi, kupelekwa Nyanchenche, kupelekwa Nyamazugo, hili jambo linanikera mimi Tabasam. Ukinisikiliza haya Mheshimiwa Tabasam, mimi nitakuunga mkono, nitakuwa nyuma yako kufanya kazi, lakini usipoyafanya haya mimi utanihesabu kama adui. Akanambia la tatu, mwenyekiti akanambia ni swala la afya. Akanambia nenda kahakikishe unaboresha huduma ya afya na hospitali ya wilaya ambayo imekuwa ni kilio cha watu wengi, inafunguliwa, inafanya kazi. Tunasema tunajenga, lakini hatujengi.
Sasa nenda kafanyie kazi. Na la nne akaniambia swala la barabara, hakikisha barabara za mitaa Sengerema mjini na barabara zinazounganisha makao makuu ya kata zote zinapitika, hasa barabara ya Kamanga Sengerema, barabara ya Ngoma Sengerema, barabara ya Sengerema Nyamazugo na kuunga katika jimbo la Buchosa ipitike kwa mwaka mzima. Barabara ya Nyamazugo Katunguru, barabara ya Busisi Ngoma. Lakini alinipa maelekezo ya barabara ya Sengerema Ibondo ile Kamilo kwenda moja kwa moja mpaka Ilunda. Akanambia, Tabasamu, hakikisha mheshimiwa, barabara hizi zinafunguka. Barabara ya Ikoni Sima Tunyenye Kishinda Isore inafanyiwa kazi. Na akanambia swala la kivuko cha Buyagu Mbalika kinachounganisha wilaya Sengerema na Misungwi kaweke kama ajenda kuu katika shughuli zako za kila siku. Na mwisho alinipa kata 7 maalum za kufanyia kazi kwa upendeleo, ili Chama cha Mapinduzi kwenye kata hizo tusiende kutafuta kura kwa shida. Naomba leo niwaeleze wajumbe wa mkutano huu, mkiona kokote nilikokuwa nimeweka nguvu kubwa, nguvu kubwa, sio kwamba nilikuwa nawapendelea wale madiwani. Aliyetoa maelekezo huyu hapa kwenye meza. Kata ya kwanza aliniambia, Mheshimiwa Tabasamu, lala ulale uamke, nataka Chifufu, nikienda kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi nikapigiwe kura kwa 90%. Mpigeni makofi mheshimiwa. Tulipeleka miradi Chifufu, haijawahi kutokea tokea uhuru. Na kila nikiamka mimi ni Chifufu, kila nikiamka ni Chifufu. Sio kwamba nilikuwa nampendelea Mheshimiwa Madaha na mwenyekiti wa CCM kata ya Chifufu, hapana, yalikuwa ni maelekezo ya chama. Kata ya pili niliyoambiwa nifanyie kazi kwa wivu mkubwa ni kata ya Igarula. Weka nguvu zako kuhakikisha Igarula inapata maendeleo, iwe ni sehemu ya Sengerema na uiboreshe kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, watakwambia watu wa Igarula, pamoja na mvua hizi kunyesha, hawajawahi kusimama kutoka Sengerema, wanakwenda Igarula huku wamefumba macho, na walikuwa wanakaa kwenye mto Bugakara, hawawezi kuvuka wiki mbili. Hili jambo limemaliza. Na huu mto Bugakara ulikuwa unakwenda mpaka upande wa pili wa barabara ya Buyagu Ngoma, na kwenyewe mwenyekiti, barabara zinapitika. Hilo nimelifanyia kazi. Watu wa Nyasigu, maelekezo yako ya Nyasigu Rubungo, na kwenyewe tumetengeneza barabara japo mvua zimenyesha. Nimebakiza barabara ya Nyabila tu kwenda Kaningu. Hiyo ndio deni nililolibakiza kwako Mheshimiwa Mwenyekiti. Kata ya tatu, kata ya Nyampurukano Sengerema mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wewe unaona tunapita sasa kuja hapa, barabara zao za mitaa zinapita, jengo lao la shule tumepata shule mbili na shule yao sasa hivi iko kule inakamilika. Nyampurukano hatuna mgogoro nao tena kwa Chama cha Mapinduzi. Shule ya msingi Mnadani, kila kitu Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetekeleza maelekezo yako. Kata ya nne ambayo nilipewa kazi ya kuifanyia kwa ukubwa zaidi, ndugu zangu wajumbe, ni kata ya Ibisabageni. Kata ya Ibisabageni ni kata zilizokuwa na kelele katika swala la upinzani. Nilihakikisha barabara zote za mitaa zinapitika. Leo mpaka taa za barabarani zipo na kuna lami mpaka inakwenda mpaka Sengerema sekondari. Hivi tunasubiri kufunga taa za barabarani. Haya maeneo yote mwenyekiti, nimeyafanyia kazi. Kwa hiyo tutakwenda kutafuta kura mwenyekiti, na imani wewe utakuwa huna mgogoro wowote katika kata hiyo. Lakini kata ya tano ulionipa kuifanyia kazi Mheshimiwa Mwenyekiti ni kata ya Kasenyi. Kata ya Kasenyi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata juzi nilikuwa kwenye zahanati yao na makaburi, kuna kaburi nne pale kwenye zahanati ifunguliwe. Nimewaahidi kuwapa 400,000 na leo hapa na wapa 400,000 wakahamishe hizo kaburi, tufungue sisi ile zahanati ya Rugongo. Lakini tunajenga sekondari ya pili kule.
Barabara zao zote nimezipandisha hadhi. Sasa hivi barabara yao yote Chifufu Sengerema ni barabara imepanda hadhi. Kwa hiyo mgogoro wa kata ya Kasenyi hauko, namalizia tu, niko namalizia ukoko tu kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yako nimeyafanyia kazi. Kata ya sita ambayo ilikuwa ina mgogoro na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ni kata ya Nyamizeze. Mheshimiwa, kata ya Nyamizeze tunakwenda vizuri, barabara ya Mwaliga tunatengeneza barabara ya Nyamizeze kwenda Mwaliga, lakini tuna ujenzi wa vitu vingi kule na kambi ya barabara hii tumeipeleka pale kuhakikisha Nyamizeze sasa tunakwenda kuifungua. Nimebakiza tu hapo ka kijiji haka kadogo hapa kanaitwa ka kijiji gani kaka?
Mwaliga, Mwaliga.
Hapana, kuna kakijiji hapa hapo katikati hapa kalikuwa ka kitongoji kimekuwa Kamwashi.
Kamwashi. Kamwashi.
Hapo kuna ukoko kidogo nakwenda kufanyia kazi. Nipe muda tu mtashangaa. Yaani wale watavaa nguo za kijani, nipe muda tu, ni kazi ni ulionipa mheshimiwa. Wewe ondoa shaka, taweka kambi mimi pale. Na nimewawekea barabara ya kutoka Kamwashi kwenda Ibondo, na safari hii naiwekea bora ile barabara. Yaani na wao watakuwa hawana swali kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii ni kata ya sita. Kata yetu ya saba, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ulinipa maelekezo yako, ni kata ambayo uliniambia kaweke nguvu kata ya Ngoma B. Kata ya Ngoma B nimeifanyia kazi vya kutosha. Barabara ya Irunda na sasa hivi nimebakiza mwalo tu, lakini kule sekondari wameshapata ipandikio na sasa hivi kuna pesa zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya, tunakwenda kujenga kule wapi? Kule Nyarwangu, na tuna barabara inatokea Nyarwangu inakuja moja kwa moja mpaka Kasunganyile. Mambo mengi mwenyekiti, kwa maelekezo yako. Kwa hiyo hotuba yangu fupi, naamini nimeyafanyia kazi. Miradi ya maji tumehakikisha tunashughulikia utatuzi wa mradi wa maji ya Nyamazugo Sengerema ili uweze kutoa huduma katika eneo kubwa zaidi katika jimbo la Sengerema. GN iliyotoka mwaka 2020-2022, hivi sasa mradi huu unahudumia kata za Nyamazugo, Kasenyi, Nyamizeze, Nyampurukano, Ibondo, Nyampande, Tabaruka, Mwabarui, Sima, Nyatukala, Misheni, Bisarageni, Igarula, Kagunga, Buzirasoga, Kishinda na Igurumuki. Pia kuna miradi minne inayotekelezwa kupitia SEWASA. Mradi huu ni wa Nyasigu, Rubungo, Ngoma, Kagunga, Nyanzumula, Rwenge, Nyanchenche na baadhi ya maeneo ya kata ya Kishinda na kata ya Buyagu, bilioni 13.7. Haukuwa kwenye bajeti. Nieleweni vizuri, haukuwa kwenye nini? Hiyo ukisikia ni juu kwa juu, na juu kwa juu ni rais mwenyewe. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Makofi hayatoshi, pigeni makofi jamani. Haya makofi anayaona, anayasikia. Yeye ni serikali, watu wake wako hapa, kwamba hao ndio wapa bilioni 13, makofi yao ni yale makofi sio ya shukurani. Kwa hiyo kumpigia tu makofi wakati mtu ametoa hela, kuna tatizo gani? Hebu rudieni, pigeni makofi niyasikie. Kikondolo. Mradi mwingine vile vile tunatekeleza mradi wa tenki jipya la Nyamazugo lita milioni 5 kwa shilingi bilioni 2.8. Hiyo na yenyewe ni juu kwa juu, haikuwa kwenye bajeti. Pia mradi wa maji mjini Sengerema kilomita 72. Hakuna kaya itakayokosa maji hapo tena hela. We kama huna hela ndio utasema maji hayapo. Kata Nyatukala sijui kilomita 14, sijui wapi Mwabarui kilomita 15, sijui Tabaruka kilomita ngapi, Ibondo kilomita sijui 7, Misheni kilomita 14, sijui Nyampurukano kilomita sijui ngapi. Hakuna kata ambayo itakayokosa maji, na yenyewe ni juu kwa juu, haikuwa kwenye bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tuna mradi mwingine wa misheni Bujora Ibondo Bukala, na wenyewe ulikuwa na shilingi milioni 600. Huu umekamilika, na wenyewe tutakwenda mheshimiwa tukaukague tuone kama maji maeneo hayo yanatoka. Ubadilishaji wa mita, tunabadilisha mita zaidi ya 2000, tunabadilisha kuweka mita mpya. Kelele zimekuwa nyingi kila mikutano, Mheshimiwa Mwenyekiti, Napigiwa kelele, nimebambikiziwa bili, nimebambikiziwa bili. Hili na lenyewe tunabadilisha mita 2000, 1500 zimeshafika na kazi hiyo inatekelezwa na bodi ya SEWASA, kazi inaendelea. Miradi ya RUWASA, tunatekeleza miradi ya maji vijijini kama ifuatavyo: Katunguru, Nyampande, Kasungamile, Sengerema, Ibondo, Nyamililo, Busisi, Mkomba, Nyamasale, uko mbioni tunapeleka maji mpaka Nyamasale, Buyagu, Karangarara, Bitoto, Busulwangili, Mami, Kishinda, Nyibanga na Mayuya, huko na imani maji tayari. Kasenyi, Nyamahona, Kafundikile na Bungonya maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, huko kote tunapeleka. Pia tuna miradi ya Kamanga, miradi mipya Kamanga, Karumo, Nyamatongo, Kabusuri, Ngoma. Hii miradi yote imekamilika, inasubiri ufunguzi. Chifufu, Kijiweni, Nyakahako ulikonipa maelekezo Mheshimiwa Mwenyekiti, na wao wanakwenda kupata maji ya bomba, labda wakose hela tu. Mheshimiwa Madaha yuko wapi? Sasa labda tena na yeye naye mtetea naye hayuko humu. Yuko wapi Madaha? Naye mdogo wangu mfupi sana. Mheshimiwa Madaha yuko wapi? Tunaona sasa tena. Mpeni maiki Mheshimiwa Madaha, maji tayari.
Yes. Mheshimiwa Mbunge, maji tayari yanatoka vijiji vyote vitatu, lakini kwenye chanzo kule maji yalisogea kidogo kwa ajili ya mvua, yakawa yameingia kwenye pampu, lakini tayari wameshayaondoa.
Nakushukuru sana, ni hilo tu. Mpigeni makofi Mheshimiwa Madaha. Wewe unafikiri kazi ya CCM mchezo? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna Kahumulo, Nyitundu, Mranda, yani hapa kuna Irunda. Sasa nashangaa sio wamenichapiaje hao. Nyitundu, Mranda, kuna kijiji, kuna sehemu ya Mranda kule. Kahumulo, Mheshimiwa Mwenyekiti, huku kulitokea changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, makandarasi wetu wana matatizo sana. Yuko kandarasi naye alikuwa ananiletea na hela, ananiambia bwana Mheshimiwa mbunge, usiseme na kuja kumalizia mradi. Nilikataa hela zake na tukamchomoa. Tumeweka mkandarasi mpya, kazi inaendelea. Watu wa Kahumulo mko wapi? Jamani, mradi unaendelea hauendelei? Unaendelea eh? Safi sana. Kwa hiyo haya ndio mwenyekiti, haya ulionituma mimi. Kuna mradi wa Sima, Igurumuki, Ijinga, Sogoso, Igaka, Buzirasoga, Ikoni, Kanyerere, Isome, Butonga, Ishangoro. Mradi huu uko 75%. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko kote, yani tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, maji yatakuwa yanatoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila kitu kiko vizuri. Mradi mwingine ni kuna mradi wa Mbaragash, Tunyenye, Kishinda na Isevya. Huu mheshimiwa, mradi huu uko mbioni kutekelezwa na mpaka kufikia mwezi wa 4 hawa watu watakuwa na maji. Kwa hiyo hatutakuwa na mgogoro wa maji katika hili jimbo. Mradi mwingine wa sita ni mradi wa uchimbaji wa visima 38. Mheshimiwa, hili lilikuwa ni tatizo kubwa. Miradi hii, mashine hizi zililetwa, baadaye chanzo cha pesa kilikuwa kijaandaliwa, lakini tumezungumza na waziri, tayari pesa zimepatikana za uchimbaji wa visima. Sengerema tuna visima 38 na mwaka huu tena wa bajeti tumeongezewa zaidi ya visima 16 tena, kwa tutakuwa tuna visima kama 52. Kwa mashine zile zikifika hapa, kazi haitasimama mpaka tukamilishe miradi hiyo ya maji. Kwa tuko vizuri, ni kamati tu, migogoro midogo midogo mwa kamati hizi za maji ndizo zina matatizo makubwa. Swala la elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo shule za msingi za serikali na binafsi, hali ya ufaulu inaridhisha, japo juhudi kubwa inapaswa kuongezwa. Tuna uhaba wa vifaa vya kufundishia, madawati, vitabu na upungufu wa walimu wa kila shule. Sababu nyingine ni utoro wa mazingira magumu ya kwenda mwendo mrefu kutafuta elimu. Ofisi yangu na ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Sengerema tumejipanga kujenga shule mpya 52 kwa wastani wa shule mbili kila kata, na serikali imeanza kuleta fedha za kujenga shule mpya. Hapa tuna shule tatu mpya kabisa ambazo mwananchi hakuambiwa aguse mahala popote. Lakini pamoja na hali hiyo, tumejipanga Tumejipanga pia, tumejipanga kumaliza matatizo ya ukosekanaji wa shule katika vijiji vyetu. Tuna kijiji kimoja cha Nyakato katika kata ya Tabaruka hakina shule ya msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili na lenyewe ulichukue utusaidie. Mnakaa na mawaziri, hii shule tunatakiwa tupewe pesa kama walivyopewa watu wa shule zingine ambao wamejengewa shule kabisa. Kwa hiyo watu wa Nyakato Tabaruka wanahitaji kujengewa shule. Ni kata pekee ambayo ina kijiji hakina shule ya msingi. Kwanza ni aibu. Yaani siku akisimama Mheshimiwa Rais pale, mimi nitaonekana wa ajabu. Eneo wananchi wameshanunua na hivi tayari wanakusanya mawe ni wapelekee tipa. Sasa hii nakuomba utusaidie. Na kwenye mfuko wa jimbo tunafyatua tofali, tumewaahidi kuwapa tofali 5,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule yao. Kwa hiyo wao wasiwe na wasiwasi, watu wa Tabaruka, tunakwenda kumaliza hili tatizo. Elimu ya sekondari, hali ya ufaulu inaridhisha. Hali inaridhisha, hasa kidato cha sita katika shule yetu ya sekondari ya Sengerema imefanya vizuri sana. Tunampongeza sana mkuu wa shule hiyo na timu yake hapo shuleni kwa kazi nzuri walioifanya. Pia tunampongeza ofisi ya mkurugenzi na idara ya elimu kwa juhudi zao za ufaulu mkubwa. Mpigieni makofi mkuu wa shule ya Sengerema Sekondari. Huyu bwana nimejitahidi kweli kumwambia sasa tukusaidieje, maana mpaka kule bungeni naulizwa, huyu mkuu wa shule ya Sengerema Tabasamu humuoni? Sasa mkuu wa sekondari yani leo kwa miaka 5 mfululizo anatoa ufaulu wa kutisha, lakini nimemuomba nikamwambia tufanyeje CV zako na wewe naomba nitumie ili na serikali ikuone. Anaambia leka Tabasamu, Mungu yupo tu ataniona. Sijui yuko wapi bwana.
Anaumwa.
Sio mpaka nitume CV, Mungu yupo ataniona. Yaani ana imani kali kweli huyu jamaa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hili ni jambo hawa watu wa namna hii serikali, mheshimiwa mgeni rasmi, sio tena umuhimu upeleke Misungwi. Huyu anatakiwa akitoka hapa apande. Na mimi nimekuwa na bahati mbaya sana, nikisifia tu mtu anahamishwa, anapata cheo, anahamishwa, na sasa hivi nakaba kweli, mkuu wa wilaya asifiwi na mkurugenzi asifiwi, naendelea kukaba. Sina jinsi, ukikaba ukimsifia tu kesho halali Sengerema, lakini wanachapa kazi kweli kweli. Sasa sijui tufanyeje, yaani naogopa kukusifia DC, mkurugenzi, naogopa kukusifia, nikikusifia tu hali yangu itakuwa mbaya sana. Acha niendelee kukukaba tu hivi hivi. Lakini jamani, anapiga kazi huyu jamaa, wewe muoneni hivyo hivyo, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mfanyeje? Kwa hiyo lakini hiyo iwe off record, msiipeleke hii.
Hiyo hotuba mpaka ishe masaa 3. Peji sasa hivi ana peji ya pili, yuko ukurasa wa pili sasa.
Mheshimiwa, elimu ya sekondari, hapo ndio namalizia tu nakuaga. Hali ya ufaulu kama nilivyokueleza, Sengerema sekondari tuko vizuri, lakini hii sekondari haina uzio. Utusaidie, kamwambie waziri wa elimu, kwa sababu hii ni shule ya taifa, haina uzio kabisa. Yule mkuu pamoja na jitihada zote anazozifanya, lakini haina uzio. Ufaulu wa kidato cha 4 na cha pili unaridhisha, ila wanatakiwa kuongeza bidii. Utoro na mimba bado ni mapambano makubwa. Ofisi ya mkuu wetu wa wilaya ya Sengerema inatusaidia sana katika tukio hili, na lenyewe nikimsifia tena mkuu wa wilaya hapa ataenda. Jamani, mkuu wa wilaya anapambana, bado mapambano mheshimiwa mkuu wa wilaya yanahitajika kwa wana CCM. Yaani kamata, weka ndani, hakuna jinsi. Anayecheza na hao watoto, anayezuia mtoto akachunge ng'ombe aende kwenye majaruba, kamata, weka ndani, hakuna jinsi. Watoto wasome. Hapa bado tunakuomba, kazi sijaiona kama ulioifanya Kwimba. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa miradi ya elimu ya sekondari katika jimbo letu. Tumepokea fedha za kutosha. Madarasa tuliyoyapokea hayajawahi kupelekwa kwenye jimbo lolote.
Katika kanda ya Ziwa. Naomba nirudie, yaani madarasa tuliyoletewa hayajawahi kupelekwa popote kwenye kanda ya Ziwa. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Eti wewe Tabasamu hana mahusiano. Unafikiri hizi hela zimekuja bila mahusiano hizi? Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepokea madarasa mapya na shule mpya na madawati yake zaidi ya bilioni 9. Hali sasa ni shwari, ila bado changamoto ni umbali mkubwa kutoka kijijini kwenda makao makuu ya kata ilipo sekondari. Hizi sekondari zilikoenda kutengenezwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, yaani ni sekondari za kata ndio zimefanyiwa maboresho, na haya madawati yalikuja kwa maelekezo ya kwenda kuboresha hospitali na ni shule za kata, wakati wananchi wana sekondari wamezijenga katika vijiji vyao kupunguza umbali. Kuna kata mheshimiwa, wanakwenda watoto kilomita 16 kwenda na kurudi kilomita 32. Lazima mimba ziwepo, lazima utoro uwepo. Tunakuomba sana msaada kwenye kushauri serikali. Tunayo maboma yetu sisi, tuna sekondari 17, tumejenga sekondari 17 wananchi wamejenga, na katika hizi sekondari 17 ziko 24. Nafikiri Mungu akitujalia kabisa, wakaniongezapo kamda hawa wanachama, nikaendapo tu kidogo, yaani nawahakikishieni kabisa tutakuwa Moshi ya kanda ya Ziwa. Kila kijiji kitakuwa kina sekondari. Na machungu sana mimi ni mdau wa elimu, kasomi mdau wa elimu na shule kwa miaka 30, yaani nisijue habari ya elimu. Hebu nipigieni makofi bwana. Na shule yangu mwaka huu imekuwa ya kwanza. Wewe unafanya mchezo wewe. Hawa watu bwana, mimi nashindwa hata kuelewa. Kweli mimi natakiwa niende na digrii huko. Huko digrii yangu ni kusema tu. Mimi siendi kufundisha wala siendi kuwa engineer. Yaani hata kama sijui A kubwa na A ndogo sijui. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya mbunge pamoja na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu tumejenga shule mpya za sekondari 24 na 17 majengo yake yamekamilika, yanasubiri pesa kwa ajili ya kumaliziwa. Tunakuomba msaada sana wewe kama waziri, ufikishe kwa waziri wa serikali ya mitaa, serikali za mitaa, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ni rafiki yako, ni mtu wako wa karibu, na imani kilio cha Wanasengerema unakwenda kukipeleka kama ulivyokisikia. Tuna shida, tuna upungufu mkubwa wa madawati. Tumejipanga, tumeshaandika mataarifa, mkuu wetu wa wilaya hapa tumeshaandika barua, tumepeleka TFC. Jamani, tumeomba cubic mita 2000 kati ya Sengerema na Buchosa. Barua hii imetoka kwa mkuu wa wilaya. Mimi na mbunge mwenzangu Mheshimiwa Eric Shigongo tumekwenda kwa waziri wa maliasili, tumekwenda TFS, maombi yetu yapo na tunataka tupewe mbao hizo kama CSR, tusilipe hata senti 5, watupe, kwa sababu msitu huo tumeulinda kwa miaka 40, haiwezekani hata siku moja. Hivi niombeni kwa Mungu, safari hii bungeni ichamno kufa mtu au kufa aliyetumwa na wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilinde. Yaani wewe tuna msitu cubic mita 16,000 alafu watoto wanakaa chini. Yaani hii inaonekana hivi sisi ni wazembe kabisa wa kufikiri. Msitu huko pale, ikishindikana na kwambia nitaamrisha kabisa wananchi tunakwenda kukata miti. Sasa tukiuvamia ule msitu ndio watu watajua sasa Sengerema wamechukia. Yaani tunalinda msitu cubic mita 16,000 alafu watoto wanakaa chini. Hamna serikali ya hivyo. Na imani mama atatusikia. Ikishindikana nitalia kabisa, sio mchezo. Mama ataniona tu. Mheshimiwa, katika kata zilizokamilisha maboma ziko hapa kwenye taarifa yangu, sina haja ya kuzitaja.
Kwa sababu ila wananchi, kwa sababu walioko hapa wajumbe wanataka kusikia kata yao imetajwa imemaliza boma. Jamani, nizitaje? Haya, kata ya Katunguru cha Mabanda maboma madarasa 8. Nyamatongo Kabusuri madarasa 8. Kahumulo Nyitundu madarasa 8. Buyagu Isole madarasa 8. Igarura Lubungo madarasa 8. Kagunga yenyewe kijiji cha Kagunga madarasa 8. Wapigieni makofi wote Kagunga. Kila kijiji kimejenga sekondari Kagunga. Haya makofi hayatoshi. Piga makofi kwa Kagunga. Yaani Kagunga itakugeuka kuwa Kilimanjaro. Hao jamani wa hatari sana. Wanasema kila kijiji chetu tunamaliza Kagunga tunaanza Nyanzula. Nimeogopa sana hiyo kaka. Japo shule yao ya Shimaka imekuwa shule ya mwisho kwenye mkoa huu kwenye matokeo ya darasa la 7. CCM oye! Kusema kweli oye! Sima Sogoso madarasa 8. Igurumuki pale pale madarasa 8. Bugirasoga Igaka madarasa 8. Nyatukala Isungangoro madarasa 8. Mwabaruli Baratogwa madarasa 13. Wapigieni makofi watu wa Baratogwa. Yaani hao jamaa ndio wana chuki ya moja kwa moja. Madarasa mangapi? 13. Ibondo madarasa 8. Kasungamile Ilekanilo madarasa 8. Tabaruka Busuwangili madarasa 8. Nyamkurukano yenyewe madarasa 11. Wapigieni makofi hawa watu. Na serikali imeshaleta na 200, milioni 200. Kazi inaendelea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakushukuru sana. Ila nilikuwa nimepiga vice pale, sio ya kuchezea. Sio kwamba mimi nilikuwa nazuia maendeleo, nilikuwa nataka shule ya pili tu. Nipigieni makofi na mimi mbunge. Kwa sababu shule hiyo kwenda kujengwa huko mission na hiyo ilikuwa inajengwa kwenye jimbo langu. Lakini mimi nilikuwa nataka kuongeza tu shule, tupunguze mrundikano wa watoto. Kasenyi hawa wameshamaliza msingi na kesho kutwa na hapa tofali. Wamemaliza msingi wa madarasa 12, wapigieni makofi. Ibisa Mageni madarasa 8. Kwa hiyo kata zote 17 madarasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, yamekamilika. Halmashauri ya wilaya Sengerema tuna maboma na nyumba za madarasa 128 kwa shule za sekondari, maboma 55 kwa shule za msingi, zahanati 11, kituo cha afya kimoja na nyumba za walimu za watumishi nyumba 21 ambao ni maboma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasubiri na walimu na wenyewe wapate nyumba nzuri, na nyumba moja ya afya tunahitaji zaidi ya bilioni 3 na milioni 830. Hizi kaniombee tumalize haya maboma. Mheshimiwa, hapa kuna masuala ya afya, lakini muda wangu itoshe wewe kusikilizia hapa. Karibu sana, ili nikuruhusu wewe uendelee na safari, lakini hotuba yetu ni tamu kweli kuisikiliza.